Waliosema mimi ni popi, waliosema mimi ni zombi, yote shega ya mdogo wangu, yani siogopi hapa.
Uogopi.
Hapa ni kempo, hapa ni kempo mwanangu,
Hapa ni camp bro. Hem, tuipige vizuri hiyo slogan yetu hiyo. Hapa ni wapi bro?
Hapa ni kempo mdogo wangu, hapa ni kempo.
Hapa ni wapi bro? Ah, hiyo imekaa.
Usiogope tu, usiogope.
Usiogope.
Utamwogopa mwanadamu ye kama nani?
Ye nani mwanadamu?
Ye kama nani? Mbona ulisema mengi toka tumboni la mama? Hapa ni wapi bro? Hapa ni kempo. Mbona wakempo wanatudadisi? Watu wa Marekani, sikia voice zao, niko kama Popi. Wengine wana comment mimi nakupenda kama huyu, kama Recho, yani namwamini sana.
Ah, wanakupenda watu wa Marekani.
Hata Suzana wa Dibale, Suzana rafiki yangu kipenzi sana. Mimi nataka nimjengee mamangu nyumba, ni lazima siombi, ila nitamwomba Mungu nimjengee mamangu nyumba apate furaha yangu tu. Sema mengi na mpaka hivi nimekuwa, waliniambia bado sijakamilika. Kwa sasa kusema mengi ndo nimekamilika.
Naendelea kukushukuru wewe ambaye umesubscribe kupitia Utaipenda TV, lakini pia wewe ambaye unatusapoti kila siku ambapo tunaleta interview mpya, video mpya na taarifa mpya. Una share, unatusaidia kucomment, lakini pia kubwa kuliko una subscribe ili kwamba taarifa zisikupite. Sasa bwana, leo nimekuandalia exclusive kabambe, nimekusogezea moja kati ya dada miongoni mwa madada ambao wametrend Nyarugusu kipindi hichi. Ukienda TikTok lazima utakutana na klipu yake, ukienda Facebook, Insta, huko ndo haswa unakutana na klipu zake, na ametrendi sana kwa msemo wake wa hapa ni camp bro, kitu kama hicho. Endelea kubaki na mimi, napiga story nyingi sana na yeye. Naitwaga Mtu na Nusu. Hii ni Utaipenda TV. Make sure una subscribe ili kwamba info zisikupite, alafu usisahau ku turn on info bell. Mambo vipi?
Poa, niko poa, ziko poa,
Uko fresh eh? Mishe zinasemaje? Sogea kidogo hivi afu angalie watu wakuone. Unaona unakimbia. Hauna vibe.
niko poa. Mbona
Umeshakula?
nishakula, nimekula, nimeshiba.
Umekula kabisa fresh. Umeshiba? Safi. Ah, wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Berta, lakini jina maarufu ni Cheka.
Berta. Cheka. Okay, sawa. Ah, hii Berta ndio jina la wazazi kabisa walikupa?
Lote ni jina la wazazi.
Okay. Kwa nini ulipenda ukasema sasa mimi nijiite Cheka?
Kawaida mama ndo alipanga, yani ndo ilikuwa tu ndo Mungu aliona anipangie jina kama hilo.
Na hiyo lafuzi ya Kikenya uliitoa wapi?
Mi babangu hakunizaa kabisa, anaishi Kenya.
Ah, okay.
Kakangu zote wanaishi Kenya. Kambini nipo tu peke yangu na mamangu basi.
Okay. Ah, kwa ndo ukasema sasa kwa nini nisitumie Kiswahili cha Kenya?
Mbona yote kawaida tu, yote shega tu.
Wewe ni mtoto wangapi kwenu?
Kwa mama mimi ndo mtoto wa tatu, lakini kwa baba sasa kiangalia nikichunguza sana, kwa baba mimi ndo wa sita kabisa.
Ah, okay. Ah, kwa baba ndo wa sita. Ah, okay. Ah, see. Hivi mtu ushaikaga na watu wakwambia wewe ni mzuri, mrembo?
Wanafiki hapa kempo ni wengi sana, hawezi niambia mimi ni mzuri.
Okay.
Jua nilishangaa mimi kuposti, wakasema mimi wananilinganisha kama na Popi fulani hivi. Nikasema muongee, wewe ni wanadamu, ila muongee mengi. Nilisema mengi toka tumboni la mamangu. Sasa hivi kunisema msione ajabu sana. Mimi ni mwanadamu ndo nimekamilika. Waliosema wale wote ndo hawajasemwa, bado walikuwa hawajakamilika. Najua nimesemwa mengi tena mengi tena mengi, sijui nitaanzia wapi na niishie wapi.
Okay. Sawa. Hiyo ni vibe yako au ni the way ambavyo umechagua kwamba mimi nitakuwa naongea hivi au ndo vibe au kabla ya kufanya mambo kuna kitu ambacho unakuja umetumia huko nyumbani kinakucharua hivi?
Lakini charui tu, mbona tu kawaida. Yaani mimi siogopi sasa hivi, nilisema mengi, nilikuwa naumwa tu, ila niliomba Mungu, Mungu kanisaidia hadi hivi unanioji hapa. Nilikuwa naumwa sana hadi sasa nikakaa kwa maombi, lakini nikamwomba Mungu, nikamshukuru Mungu, nataka nimtumikie.
Okay.
Yote Mungu ndio anapanaga. Yote ilikuwa bado haijakuwa riziki yangu, ilikuwa ingaliki riziki ya wadogo zuu ya wanani wa kempo.
Okay. Sasa hivi ni wewe.
Sasa mimi najaribu tu.
Hivi wewe tukuite nani? Ni mwimbaji, mwigizaji ama nani?
Mimi siwezi kuimba, si kipaji changu, ila kuigiza nitaweza kupima tu kidogo.
Ah, una test test kuigiza.
Eha.
Jamani, hatari hatari. Sawa, natamani kujua ulishe kukutana na msanii gani hapa mkubwa hapa kwetu?
Ah, sherehe ya kwanza kwenda kwa msanii mkubwa sana ni Nyago tu, Nyago Mene tu. Ya pili nikaenda pa birthday hapo je hapo ya mtoto wa Shia tu. Lakini nilianza kuvuma sana kusherehe ya mtoto wa Shia. Make ndo jano ndo nilianza kuvuma pale. Nikavuma sana kusherehe ya dogo Nyago. Ndo nilianza kuvuma nao, ndo nikatrendi sana.
Okay. Sogea kidogo, kama unaikimbia kamera, sogea kidogo, sogea kidogo afu tukae hivi. Hapa, sogea nyuma kidogo hapa. Tuangalie kamera. Ulisha ku nani? Kuolewa au bado bado?
Nishaga kuolewa ndio ikanishinda. Haikuwa riziki yangu, nisilie sana, riziki yangu itakuja ipo njiani.
Okay. Sawa. Wewe umetrend, kuna clip zako zinasambaa sana huko mtandaoni. Baba, mama yako hawajakwambia kwamba wewe unafanya vitu gani vile? Kwa nini unaongea ongea mambo ambayo hayaeleweki?
Wanadamu tu ndio wanataka kutuchonganisha. Yaani wanadamu wana mengi, tukiangalia wanadamu wa kempo wana mengi zaidi na bro. Nikalinganisha niko sasa na Popi, nikasema tishega. Je, toka tumboni nilikuwa ningaliji tumboni la mamangu, nilisemwa mengi na mpaka hivi nimekuwa. Waliniambia bado sijakamilika. Kwa sasa kusemwa mengi ndio nimekamilika.
Au kule kwenye maombi hawasemi kwamba huyu vipi, mbona tumemwombea? Yaani kama tusingemwombea, yaani tumemwombea tu ndo kama akacharuka.
Hawajatamka hiyo neno na sijaisikia. Labda wanadamu ndio wabaya. Sasa hivi wa kempo utaweza cheka na mtu baadaye unacheka naye ukimgeuzia mgongo anabaki anakudadisi.
Okay. Na hili neno hii ni camp bro, ulilitoa wapi? Yaani ulianzaje kutengeneza huo msemo? Hii ni camp bro.
Ah, nilianza mwenyewe just service na rafiki yangu hapo kote kempo misina tofauti na Edwin na Suzana, ndio alikuwa rafiki yangu. Suzana akaenda zake Kanada, Mungu akamsaidia, nikabakia tu na Edwin hapo. Ndio rafiki yangu kipenzi. Yaani kwa fanya nikiweka rafiki na wenzangu, nikiwageuzia mgongo tena nabakia mdomoni. Mimi sikupenda hiyo. Kasema Mungu ndio alitaka yote shega tu.
Sawa, sasa hivi unaongeleka sana. Unadhani faida gani ambazo umeshaanza kuzipata au umeanza kuziona?
Hapa ndo mara ya kwanza, yani ndo mara ya pili kufika maeneo kama hapa. Na huyu kaka ndo wa kwanza kunipa kitu chochote cha maana. Tulimaliza kutoka hapa tu akanipa 10,000, akaninywa maziwa basi.
Okay.
Lakini yote yote ndo alikuwa ananioji Gabone, ndo tulianzaga naye kabisa. Akanitrendi mtandaoni, wakanisema mengi, lakini naomba Mungu, Mungu katanijalia tu.
Hapa ni kempu. Huu msemo ulianzaje? Ulikuwa wapi hadi ukasema ah, hapa ni kempu bro? Yani ulimwambia nani huu msemo?
Ah, tulikuwa naongea tu na rafiki yangu Edwin, yani ilikuwa tu sana ni hadithi, ndio rafiki yangu kipenzi Edwin sana, ndio rafiki yangu hapo kote kempu wa karibu. Tukasema kama tulianzaga nini, tulikuwa nacheka tu. Hapa ni wapi bro? Hapa ni kempo. Mbona wakempo wanatudadisi? Kwa nini wanatudadisi? Hatutaki kusemwa, tushasemwa mengi, tusharizika. Lakini mimi naomba hivi ndio nitapima kwa mwigizaji, yani kitu kia maana chochote kile, mpaka niamue nifanye kitu kama hiki. Mimi nataka nimjengee mamangu nyumba, ni lazima siombe, ila nitamwomba Mungu nimjengee mamangu nyumba apate furaha yangu tu.
Kutokana na wewe yani umjengee mama yako nyumba.
Kwa mimi mwenyewe, kwa mimi Bertha tena Cheka, nataka nimjengee mamangu nyumba kabisa, si hapa kambini, kama kutakuwa ni Kongo, kama kutakuwa ni Dar, kama kutakuwa ni Mwanza, yani mamangu apate furaha yangu. Mamangu alihangaika mengi kupitia sisi wanawake, sisi wanawake. Kwa sasa hivi tushaanza mpanguza mama yetu machozi, jua tumtengenezee nyumba, tumjenge kwa uwezo wangu, tutamjengea nyumba, ila nitamuomba Mungu sana.
Naamini inaweza kutokea hiyo.
Itatokea tu, yani meneja yangu ikikuwa tu poa. Na useme simu ndio inaboa sana, sometimes situmii simu yoyote.
Okay. Kwa ukipata simu mambo yote yanakwenda sawa.
Yote mambo itakuwa poa na siwezi wasaliti, hapana. Jua naona hii ndo manager inanisaidia sana tena sana tena sana.
Ulisha hicho unachokisema unasema tu kwa sababu uko mbele ya kamera au uko serious kabisa kwamba wewe utamjengea mama yako nyumba?
Yani ni lazima, nilikuwa toka mdogo nikaanza mwambia mama usilie.
Ila nitakuvuta machozi mimi mwana wako. Ulihangaika kwa ajili yangu, uliitwa malaya kwa ajili yangu. Tamjengea mama nyumba, walai niko mbele ya kamera hapa, walai nitamjengea mama
Na tunahifadhi matukio haya, isije ikatokea siku moja yeah, haujafanya hicho kitu, kwa sababu hapa matukio yanahifadhiwa haya.
Yaani kama boss lady wangu huyo ndo anaturekodi, najua atanisaidia na nitatoboa tu. Labda nikifuata na maneno ya watu ndo sitajenga. Na wanasemaga ukifuata na maneno ya watu hauvai nguo mpya, hautoboi maisha. Lakini mimi namuomba Mungu sana, kila usiku na mchana namuomba mama nimjengee nyumba, nimwambie kuwa watoto wake wote mimi nitamjengea nyumba. Mimi kama nani nisimjengee mamangu nyumba?
Wewe ni nani usiweze kumjengea?
Mimi ni nani? Mbona Dogo Zuu anajengea mama Kama Dogo Zuu anaweza, mimi ni kama nani?
Kama wameweza kina Dogo Zuu, wewe ni nani?
Na wengine wote wakajengea babao manyumba da, mimi ni kama nani?
Wewe ni nani usiweze?
Mimi ni kama nani bro? Ila namuomba Mungu, nitazidi kumuomba Mungu. Yaani nikiendelea hivi nitaona niko sawa, hata wanadamu waongee, ila nitawacha tu waongee, siogopi. Mimi ni mwanadamu, ndo nimesema nimekamilika. Waliosema mimi ni popi, waliosema mimi ni zombi, yote shedi ya mdogo wangu, yani siogopi.
Uogopi.
Hapa ni kempo, Hapa ni kempo mwanangu.
Hapa ni camp bro. Hem, tuipige vizuri hiyo slogan yetu hiyo. Hapa ni wapi bro?
Hapa ni kempo mdogo Hapa ni kempo.
Hapa ni wapi bro? Ah, hiyo imekaa.
Usiogope.
Usiogope.
Usiogope. Utamwogopa mwanadamu yeye kama nani?
Ye nani mwanadamu?
Yeye kama nani? Mbona ulisema mengi toka tumboni la mama? Kisa wana, yani nikifuatana na maneno wa wanadamu siwezi kutoboa mpaka nishike leo kama kitu kama hiki siwezi kutoboa.
Kwa lengo ni kujenga nyumba.
Yani lengo langu kabisa ni kujenga nyumba, nimjengee mamangu nyumba, ariziki aseme mimi ni mwana wake.
Ah, nimekubali sana, una malengo makubwa sana binafsi. Ah, hii ni IQ kubwa sana mzee, IQ kubwa sana. Kuna watu wanaona kuna namna fulani, ah, huyu anasema tu, lakini akili kubwa sana. Watu wengi wanakuwa wafikiriagi hivi, wanafikiriaga mimi nitamjengea chumba, nitamjengea nani, lakini yeye mama yake kwanza. Hii ni IQ kubwa. Hey, mega brain hii. Sasa jamani, tuweke sawa. Wewe nimesikia kuna kwenye maongezi yako unasema simu inasumbua. Mimi natamani ongee na watu kwa sababu sasa hivi wewe headliner, watu wanakufuatilia. Ongea na watu kama watakuwa na chochote kitu wakununulie simu.
Ah, mimi nitaongea na boss lady. Bosi, mimi nahitaji simu tu. Yaani mimi nataka boss lady aniuzie tu simu tu basi. Jua akiniuzia simu hata siku mbili itakuwa fresh, yani hatahangaika. Jua kuna dada fulani hapo anaitwa Ndo Angel. Ule dada ndo alinitafuta. Alihangaika sana, alifika kwetu mara nne, hanipati, mara tano ndo akanipata. Kamwambia mimi sikukuwepo, leo sikulala nyumbani, nimelala kwa maombi, ila nilizidi nimuombe Mungu nitoboe maisha yangu, nimjengee tu mamangu nyumba, ndo nalia, siwezi kumjengea ex nyumba hiyo nakataa.
Ex ajengei nyumba.
Ex ajengei nyumba. Mamangu ndo kanizaa, mamangu ndo kaangaika miezi 9 niko tumboni la mamangu. Mimi nataka nimjengee mamangu nyumba. Mbona wasanii wengi ule wa kuvuma kama alikuwa anaitwa nani hapa, mbona nimjengee mama yake nyumba na mpaka hivi wakamtoa kabisa, wakampeleka kule Maburundi, ma Mozambiki, mawapi. Mimi ni kama nani?
We nani usimjengee nyumba?
Mimi ni nani simjengee mama nyumba? Kama mimi ni mtoto wake nitamjengea nyumba na ndio nitatoboa kumjengea nyumba. Waliosema mimi sina akili, mimi wananilinganisha na Popi. Yote shega, yani mdogo wangu siogopi.
Walikuwa wanasema una
Ni nyingi wala sikuwa na kwazia hivyo mara ya nini nasema mwe muongee, ila mimi na lengo langu kubwa mpaka niingie madili mpaka nianze ojiwa. Mimi na lengo langu nimjengee mama kama mama aliyoitwa mama, nimjengee nyumba mama yangu.
Angalia pale. Watu wata mimi nadhani sogea sogea, mimi nadhani watu wanakuona na watu watasikia hicho unachosema. Lazima mama yako pale atajengewa nyumba, na si umesema kwamba unakesha kwenye maombi kila siku na unaomba ili swala.
Namuomba sana, namuomba Mungu, sijui ni muombe aina gani, ila namuomba Mungu nimjengee mamangu nyumba, nimpa mamangu machozi hali malaya kwa ajili yangu, lakini nataka Mungu ani na kila chumba cha maombi mimi nimwombee Mungu. Mimi ni mwana wako na mimi napenda nimtoboe tu, nimjengee mama nyumba, yani ndo nakuwa poa kabisa, yani poa kabisa.
Sawa, kwa hapo unamkubali msanii gani hapa? Msanii ambaye unamkubali hapa kwetu Nyarugusu.
Popote Nyarugusu. Msanii namkubali tu sana, ni msanii namkubali sana.
Ni msanii na msanii wangu. Namkubali tu Nyagomeni.
Ah, unakubali Nyagomeni.
Nyagomeni tu.
Ah, okay. Umeshakutana naye mkapiga story?
Ah, tunapiga. Mbona ndo yeye ndo anialika kusherea mke wake mpaka nishikishe hela dogo.
Okay, nakumbuka nilikuona pale ulikuwa umesuka nywele fulani.
Mhm, nishazitoa.
Ah, ulikuwa umependeza by the way.
Shabadilisha ingine mtindo. Ah, kawaida yangu.
Ah, unapendezaga sana.
Kawaida yangu. Aliyosema sipendezi huu mwaka ndio nitapendeza.
Mwaka huu utawanyoosha.
Jua najua wa boss lady wapo tu kwa ajili yangu. Wananiambia simu ndo inazingua sana. Wamarekani wananiambia mbona tuko nakutafuta sana. Ila simu inazingua na simu kweli inazingua. Lakini nitamshukuru Mungu. Hivi mwezi hivi kipita hapo najua meneja boss lady wangu yupo, nitapata simu. Sitangaika. Hizi siku 2 tunapata simu.
Sasa wewe utapata simu, unajua kusoma?
Anajua kusoma, najua kuandika.
Vizuri sana.
Najua vizuri.
Uliishia la ngapi?
Nilishia la nne college ndo nilikuwa nasoma.
Oh, kumbe unaweza kucharaza vizuri.
Si mimi nilisoma kwa ajili ya mamangu. Pata elimu nyingi. Nikipata elimu ya wazazi wangu wote.
Okay. Sawa. Tuambie watu neno la mwisho, hasa wanawake wenzako wale wasichana wadogo wadogo, waambie neno lolote.
Mi sitaki waniongelee mabaya. Mi sio wa kwanza, mbona sikujitupa biambisi? Sitaki waniongelee kabisa, sitaki mtani wote, sitaki wanafiki. Nawaambiaga bro, hapa ni wapi? Hapa ni kempo.
Hapa ni camp, bro.
Sitaki kuongelewa na mwanadamu wote hapa kempo. Mi ni mwanadamu, mi sio wa kwanza kuchallenge hii, mi sio wa kwanza. Wadogo Zuu walianza, wakina Nyago, wakina Folo, Ele Ponga. Mimi ni nani mpaka wani
Ponea wivu.
Hey, watu wananionea wivu, waliosema stoboi, nataka niwapatie sasa. Ah, wanakuja bure tu wapi hata mimi.
Okay. Majirani zako na wenyewe wanaingilia haya mambo.
Ah, wanafiki tu mtupu. Yaani hao ni wanafiki tu mtupu. Yaani tukikuwa bombani tunacheka, lakini kiwageuzia mgongo baadaye wanabaki wananiona.
Sema yule naye ameanza.
Ameanza eti amekuja moto. Sikuwa nadhani hata toboa wala hata vaa nguo nzuri. Kaambia nilisubiri riziki yangu kutoka kwa Mungu, imefika.
Imefika.
Kama mimi hapa nimesimama, mi Bertha mi Cheka, kama nilisimama hapa ndo riziki yangu imekuja. Wanasemaga nisilie, subiri riziki yako iko kwa Mungu, Inakuja.
Inakuja. Ah, nimekubali sana. Tumalize, tuwapigie hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Hapa ni kempo. Najua hapa ni kempo, usiogope, Usiogope bro, hapa ni kempo.
Usiogope. Hapa ni kempu.
Hapa ni kempo bro. Yaani usiogope mwanadamu wote ule. Tunajua jua hapa ni kempo, tunaongelewa mengi. Tunalala jua Mungu anatupenda. Tunaishi jua Mungu anatupenda. Ila Mungu tunaishi tu hapa jua, acha tu challenge jua tuwasaidie wazazi wetu. Najua dunia inapita. Hapa sio kwetu, tuchunguze kione. Hapa sio wapi?
Hapa sio nyumbani kwetu, kwetu ni
Hapa kwetu ni Kongo, ndo kwetu.
Imeisha.
Unasikia, ndo watu wanataka tu kudadisi, lakini nataka niwaambie hapa ni kempo.
No.
Sitaki mtu akunidadisi, yani akunidadisi.
Watu wa Marekani vipi, unawaambiaje?
Watu wa Marekani, sikia voice zao, niko kama Popi. Wengine wana comment mimi nakupenda kama huyu Ah, kama Recho, yani namwamini sana, hata Suzana wa Dibale.
Ah, wanakupenda watu wa Marekani.
Suzana rafiki yangu kipenzi sana, na sikuwa naweza kama nitahangaika. Suzana yupo.
Ah, okay.
Suzana ameenda Canada, mimi nilikuwa sipo hapa kampeni, nilikuwa nimetoka, nilikuwa nimeenda Mwanza.
Ah, ulikuwa umetoka.
Ah, nilikuwa nimetoka tu kidogo, kwanza nioshe macho, Nikaoshe tu macho tu kidogo tu, lakini nielewe, niwaulize kwanza, hapa ni wapi?
Ukaoshe macho.
Hapa ni kempo, Hapa ni kempo bro, usiogope.
Hapa ni kempu. Bwana, stories zimekuwa nyingi sana sana. Hapa ni wapi bro?
Hapa ni kempo.
Sawa bwana, stories zimekuwa nyingi sana na mi nafikiria tumeshatisha. Lengo lake kubwa ameingia kwenye haya mambo ili kwamba amjengee mama yake nyumba tu, ndio kitu kikubwa ambacho yeye anafikiria sasa hivi, na anasema kwa uwezo wa Mungu hilo swala litawezekana, kwa sababu anakesha huko kwenye maombi akifunga ili kwamba haya mambo yakamiliki, amjengee mama yake nyumba tu. Mi nadhani mpaka hapo sina la ziada. Kama ume enjoy stori zangu mimi na huyu dada, basi fanya kitu, kama unaweza ukamnunulia simu kama anavyohitaji yeye, kama utamfanyeje vile ambavyo Mungu atakubariki. Hii hapa ni Utaipenda TV, mimi naitwaga Mtu na Nusu. Tukutane baadaye sana.